Na benye nayo bako. Unaona quelle folie? Unaona bwana wazimu gani? Uko tunapita parcelle watu wasio kote kutakuwa kwa ndio kisi Mungu alisema. Ndio maana watu wanaonekana kuishi mvita kila siku. Yesu atusaidie sana. Imani ni folie watu ya Mungu. Imani ni wenda wazimu. Sana nafika Mungu anamwambia huku kote kutakuwa kwako parcelle yote na watoto yako, uende hii ngambo ya bahari ya Shamu, uende hii ngambo yote ya nini ya mto Efrata, kule kote kote kutafani kutakuwa kwako kule kote. Noe, Biblia inasema kama Abrahamu akamhesabia Mungu wake kwa ile ambayo inaonekana kuzungumza, kisha akafanya nini? Akajenga madhabahu ya kwanza. Hapo ikaonekana kujenga madhabahu, damu ikaonekana kumwagika pale. Etape ya kwanza Abrahamu kaonekana kufanya nini? Kuanza kujenga madhabahu na kuonekana kumwaga damu. Juu ya nini? Alijua puissance ambayo iko ndani ya damu. Kitu ya kwanza alijua kama terre iko maudite. Sasa inapaswa kwa inabidi kuwa sanctifiée na damu. Akatakasa entité yote. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Sasa Mungu anasema niko nasema tu acha nikupatie maandiko. Sasa unasema mbona kusema unatudanganya? Siku nakudanganya mimi katika Biblia. Ndakuonesha madhabahu zenye Abrahamu alionekana kujenga. Etape ya kwanza Genèse chapitre 12 verset 7. Mwenyewe ataonekana kutusomea pale, atakuwa haraka haraka, atatusaidia sana. Utaanza kuona madhabahu paske sasa nilionekana kugundua kuko madhabahu zile Abrahamu alionekana kuzimwaga, alionekana kujenga. Papa Daniel utakuwa siku baba wangu. Saidia. Genèse chapitre 12 verset 7.
Versi ya 7 ya Mwanzo sura ya 12.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunasoma jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akaonekana kwa Abrahamu akamwambia, uzao wako nitawapa nchi hii.
Mungu akaonekana kwa Abrahamu akamwambia, Uzao wako nitawapatia huku kote mwa hii nchi yenyewe unakanyaga miguu yako.
Akajenga pale madhabahu kwa Bwana,
Abrahamu akajenga pale madhabahu kwa Bwana.
Kwa Bwana aliyeonekana kwake,
Kwa Bwana mwenye aliapparaître kwake. Maana sasa tu Abrahamu asema kama Mungu amemtokea hapa akajenga madhabahu. Haleluya. Na iko tu madhabahu kusema kama atakamata tu lumuti na kuonekana kulutia, hapana. Alikuwa deja kuonekana kujua secret. Na alikuwa anaonekana kujua huu Mungu pour que nikuwe naye en bonne relation na bidi nifanye nini. Haleluya. Mungu wakati mtu wote mwenyewe alionekana kutumikisha damu mwa Ancien Testament, alikuwa anatafuta relation ya mzuri pour que Mungu alikuwa anakujicommuniquer pamoja na yeye vizuri. Sheria ilikuwa inakuwa nini? Madhabahu na damu inaonekana kumwaga. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Sehemu ya pili pale pale kwa Genèse 12:8. Abrahamu anataka déplacer tena sehemu ya pili. Ndiyo.
Akaonekana, akaondoka kule
Abrahamu akatoka pale kwa kwanza kwa yeye anaonekana kujenga madhabahu.
hata mlima wa mashariki wa Beteli,
Akaenda sehemu ya mlima wa mashariki ngambo ya Beteli.
akapiga hema yake na Beteli
Akatia hema yake katikati ya Beteli na Hai.
kwa magharibi na Hai kwa mashariki, akajenga madhabahu kwa Bwana pale,
Akatia katikati ya pale akaonekana kujenga. Ndiyo. Akajenga ingine madhabahu kwa Bwana pale.
akaitia jina la Bwana.
Akakuwa mwele sehemu apre kujenga madhabahu akakuwa anaonekana kumuita Mungu pale. Aha. Maana pale sasa ndio wanasema kama huko te Mungu nako alisema. Bwana wetu Yesu Kristo asaidie sana. Sehemu ya tatu, Genèse chapitre 15 verset 8. Hii andiko sana ilionekana kusoma hapa kwangu linishangaza paske ukisoma huku kote sadaka yenye Abrahamu alikuwa anaonekana kutia sikuelewa, lakini sana ilionekana kusoma hapa kwa Genèse chapitre 15 verset 8 sadaka ambayo Mungu anaonekana kuirecommande. Mimi nikasema Mungu huyu ni Mungu wa namna gani? Paske ngoja nirudie nyuma kidogo. Wakati Mungu anamwambia Noe aonekane kutoa, wakati Noe anaonekana kutoa sadaka, asema alionekana kutoa sadaka na ndege na wandege, utasoma pale. Lakini hapa kwa Abrahamu nako akamwambia Abrahamu akafanya kuonekana kuchinja nyama na ndege. Oro wakati tunapoonekana kusoma katika Biblia, ndege ilikuwa na signification yake na mnyama alikuwa na signification yake selon Bible.
Amen.
Sehemu ambayo mnaona tu ndege inakuwa sacrifice ni sehemu hizi mbili, kwa madhabahu ya Noa na kwa madhabahu ya Abrahamu. Après Abrahamu kupata appel na Mungu anaonekana kufanya asa kutembea pamoja na yeye.
Amen.
Soma pale baba yako.
Inasema hivi, akasema, Ee Bwana Mungu, namna gani nitajua ya kama nitariti?
Ndiyo. Akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa ndaiwa kama huko kote maparcelle yote itakuwa yangu na watoto yangu wataonekana kutawala huko kote.
Nefu.
Ndiyo.
Akamwambia, unitwalie ndama ya miaka 3.
Akamwambia, Mungu ndama maana kitoto cha ng'ombe Nikamatia ile ndama unaonekana kunitilia pale ambayo iko ya tu. Mungu alisaidie unielewa pale. Kamata ndama ya miaka 3. Maana kitoto cha ng'ombe kenye kiko na nini? Miaka ama miezi? Miaka 3. Maana ng'ombe, kitoto cha ng'ombe cha 3 ans kinakuwa pale pembeni.
Si ng'ombe akabaki
Eh. Twende baba.
Ya miaka 3 na mbuzi jike wa miaka 3.
Ndiyo. Na mbuzi dike wa miaka 3. Acha kwanza nini mbele kwanza tuendelee pale. Wakati wote unapoonekana kusoma ng'ombe katika Biblia ilikuwa na signification yake pamoja na mbuzi ilikuwa na signification yake. Sadaka yote ya zambi mwa Ancien Testament mbuzi ingepasha tolewa. Sadaka yote ya zambi ni mbuzi ingepasha tolewa, na sadaka yote ya makubaliano, yaani sadaka ya neema, ni ng'ombe ingepasha tolewa. Juu ya nini? Ilikuwa ni sadaka za sacrifice. Ukisoma maandiko matakatifu mzuri utaka kugundua kama wakati Mungu anaonekana kumwambia no, nini Musa anaonekana kujenga tabernacle, alikuwa anaonekana kuambia kama mtu anaonekana pia kumtolea ndama ama kitoto cha ng'ombe. Ilikuwa ni sadaka ambayo Mungu alikuwa anasema kama makubaliano katikati yangu mie na Israeli. Maanake sasa tunaona damu ya mbuzi, tunaona Yesu amechukua dhambi. Sasa tunaona damu ya mwana ya nini ya ng'ombe, tunaona Yesu anafanya nini? Amekuwa sadaka yetu ya neema. Maanake huko neema kuko deja damu ambayo inaonekana kutolewa. Sasa sadaka yote ilikuwa inatolewa, Mungu alikuwa anaangalia makarakteristiki zenye Yesu atarepondre juu ya maisha ya watoto wake.
Amina.
Kitoto cha ng'ombe na kitoto cha mbuzi, kitoto cha miaka 3, ndio.
Na mwana kondoo na kondoo dume wa miaka 3.
Huu kondoo dume ya miaka 3, na kama utamwona nafasi gani? Paske kuko tofauti katikati ya mbuzi nini kondoo, mwana kondoo na kondoo dume. Nielewe hapo. Kondoo dume ilikuwa picha ya Dieu le Père mu Ancien Testament.
Amen.
Parce que Mungu sana anamwambia Abraham, uende kumulima ulitolee Isaki. Sa Abraham iko pale kumulima anataka mchinja. Biblia inasema kama Mungu akamwambia Abraham, usitie mkono wako juu ya mtoto. Akageuka, hakuona mwana kondoo, lakini aliona kondoo dume. Aliona kondoo dume imeonekana kuzungurusha kichwa chake mkichaka. Mungu akamwambia kamata ule kondoo dume. Hii kondoo dume imenipatia neno kuelewa ya kwamba Mungu wakati Jean iko mshada iko nini Patmos, banamwambia Jean, huko nalia nini? Asema mimi siona hata mtu mmoja wa kuya kuvunja mihuri sawa katika hii kitabu. Asema angalia simba la kabila la Yuda. Sali geuka, hakuona simba, akaona mwana kondoo. Ilikuwa maana gani? Jésus alikuwa na deux identités, alikuwa père na alikuwa iko fils en même temps. Banamwambia ugeuke utaona simba, parce que simba ilikuwa emblème ya Dieu mu Ancien Testament, Dieu le Père. Geuka uone simba la kabila la Wayuda. Sana geuka na kuona mwana kondoo iko pale na iko na alama. Ndio maana sasa mimi wanakuwa kuniuliza Yesu Kristo ni nani? Eske ni Mungu? Juu kuna ule makesho ya watoto wenyewe. Sikia bo, mimi siyue, bo anaweza kuwa Mungu, anaweza kuwa mwana wa Mungu. Bo mimi siamini kama Yesu vraiment ni Mungu. Hauna elimu ya Biblia. Auyue maandiko matakatifu. Mwenyewe anakuuliza swali yenyewe unaona nakupita. Yesu ni nani? Wewe mjibu kama Yesu ni yote ndani ya yote na katika yote. Kama uko akikuwa Mungu iko, akikuwa mwana iko, akikuwa mwana, akikuwa simba yeye ni simba, akikuwa maji ya uzima yeye ni maji ya uzima, akikuwa mti wa mzabibu yeye ni mzabibu wa kweli. Kila kitu ni Yesu Kristo.
Amen.
Usimpatie identité. Usimpatie identité. Yeye ni kila kitu katika maandiko matakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Malizia ile andiko baba yangu.
Anasema hivi,
Ndiyo.
kondoo dume wa miaka 3 na ua na mwana njiwa.
Kondoo dume ya miaka 3, Ua na mwana njiwa. Ngoja pale nizungumze kidogo. Unajua ua ni mna Mkiingereza ndio unaonekana kuzungumza, banaonekana kusema ua, ndio unaonekana kuita raven, maana yake kama kuko pigeon kama na nini kuko kama ndio unaonekana kuzungumza mna parce que hii picha utaigundua kwa wakati wa Noe. Nielewe hapa kidogo. Wakati wa Noa, Noa anataka toka msafina, angalie kama maji imefanya nini, imesha kauka. Ndege wa kwanza mwenyewe anaonekana kumtoa, Mkiingereza wanaonekana kuita raven.
Hii raven iko picha ya corbeau. Bakaonekana kumtosha akafanya nini? Akatoka kwenda kuangalia, asema akazunguruka, hakuona kwa kutulia tena, akafanya nini? Akarudia Noe akamkamata kuonekana kumuingiza ndani ya nini? Ndani ya bustani, akamuingiza ndani ya nini? Lakini turu ya pili Mungu Noe akutumaka tena corbeau, akaonekana sasa kutuma njiwa. Pigeon ndio akafanya akaonekana sasa kumtuma. Ndio akaenda alionekana kumtuma deux fois. Turu ya kwanza akazunguruka, hakukuta pale pa kutulia tena, akaonekana kurudia. Turu ya pili tena afanya kuonekana kutuma. Maana ni ndege mbili ambao Mungu alionekana kuzitumikisha en même temps kwa Noe kujiconfirmer kama nini? Kama maji yanaonekana kutulia. Sasa angalia pia Mungu kwa wakati wa Abraham anaonekana kumrévéler les mêmes images ambayo ilikuwa kule kwa Noe, anaonekana kurudisha kwa Abraham. Akamwambia utaonekana kunitolea njiwa na mwana njiwa. Ndio anaonekana kuzungumza mu Kiswahili pale. Njiwa na mwana njiwa. Unaona hiyo yote ilikuwa nini? Ilikuwa inaonekana kumaanisha picha gani? Mmoja ilikuwa inaonekana kumaanisha mort ya Yesu, na nyingine inaonekana kumaanisha nini?